Andikwa hapa na mida yetu ndo hii hii ambayo huwa tunaketi jamvini, tunazungumza, tunajifunza kutokana na lile ambalo tumewaandalia kwa siku husika. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 6 kamili za mchana mpaka saa 8 jirani huwa inasikika hapa 92.1 Crown FM. Majirani zako tunakupa company, mchana wako uweze kwenda vizuri, safari yako uweze kufika na iwe rahisi sana. Unajua ukiwa unasikiliza kitu ambacho kinakuburudisha, kinakupa madini, hata kama safari ni ndefu ama kuna namna inachosha, unajikuta unapata wepesi. Imagine uko kwenye daladala umesimama umekosa siti na lile joto vuguvugu la mule ndani, alafu hakuna chochote ambacho kinaendelea, kuko kimya tu, unasikia pumzi tu, jirani yako tu anapumua pale. Yani jinsi ambavyo safari inavyokuwa ngumu. Lakini wakati majirani tunakuburudisha, kila kitu kinakuwa kinaenda poa kabisa. Kwa hiyo usiache kusikiliza na usiache kutazama kupitia YouTube kwenye chaneli yetu ya Crown Media. Mimi ni Mariam, unaweza ukaniita Kinara, niko na Umi DJ 14, lakini tumeungana na Dr. Claudia kama ilivyokuwa utaratibu wa siku za Jumatano. Na leo Claudia, tunaendelea lile ambalo tulilianzisha Jumatatu.
Kabisa.
Jumatatu tulizungumzia kuhusiana na matumizi ya sigara pamoja na vilevi kwa wanawake wajawazito na madhara yake. Ikitokea mtu ni mjamzito, pengine anavuta ama anakaa karibu na watu ambao wanavuta sigara, anakunywa pombe, athari zake ni nini? Na tukasema leo tutakuja kuendelea katika sehemu ya pili, sababu hasa ambazo zinapelekea mpaka wanawake wajawazito wanakuja kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya muda, watoto njiti.
Yeah. Leo tutazungumzia watoto njiti, lakini kwa mwendelezo wa tulianza nao Jumatatu tulikuwa tunazungumzia madhara ya matumizi ya sigara na pombe kwa mama wajawazito, na tukaona inaweza kupelekea wanawake ambao wana ujauzito kujifungua mtoto ambaye hajafika muda sahihi, yani wale watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ama tunaita watoto njiti. Na mara nyingi watoto njiti ni watoto ambao wanazaliwa kabla mimba haijafika umri wa wiki 37 ambazo ni complete gestation age ya mimba mpaka 40 wengine, lakini unakuta mtoto anazaliwa chini ya wiki hizo 37. Na mara nyingi watoto hao wanakuwa na uzito wa chini ambao tunaita low birth weight, na maana wanakuwa na uzito wa kilogramu chini ya 2.5 au gramu 2500. Kwa mara nyingi watoto hawa wanakuwa wametokea kabla ya wakati kwa sababu nyingi sana.
Okay.
Inaweza ikapelekea kwamba mwanamke alikuwa labda na maambukizi ya magonjwa mbalimbali kabla ya kipindi cha ujauzito wake, lakini pia hasa tunaotaka kutolea elimu ni matumizi ya kuni na mkaa, kwa sababu familia zetu za jamii zetu huku mtaani watu wanatumia kuni, watu wanatumia mkaa.
Nishati isiyo safi ya kupikia.
Yes. Kwa hiyo tunaongelea hii nishati kwa sababu mara nyingi sababu ziko nyingi sana. Ndio kama hivyo uvutaji wa sigara tulishaongelea, lishe duni, maambukizi ya mama wakati wa ujauzito na kadhalika. Lakini cha msingi leo pia tuzungumzie hiyo nishati, kwa sababu ule moshi wa mkaa, moshi wa kuni unakuwa una kemikali kali ambazo zina diminish au zinapunguza ile mzazi na mtoto kupata hewa ile ya oxygen, lakini mwisho wa siku inapelekea sasa hata ukuaji wa mtoto kuwa hafifu na kupelekea kiumbe kutoka mapema kabla ya wakati. Lakini changamoto zimekuwa nyingi sasa kwa wazazi ambao wanapata watoto njiti, kwamba mwisho wa siku imekuwa na desturi nyingi, mila potofu, wakizani kwamba wamelogwa, au unakuta sababu nyingine wanaona mtu anaona ana mapungufu, au anaona huyu mtoto nimezaa labda ni baraha au ni mikosi. Lakini mwisho wa siku tunatoa hizi elimu kujua kwamba wale watoto akipatiwa mazingira bora huwa anaishi. Tunaona serikali yetu inajitahidi sana kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha watoto kuanzia wanapokuwa hospitali, mama anapokuwa amejifungua mtoto njiti kupatiwa matibabu sahihi, kwa sababu mtoto anakuwa viungo vyake vya mwili havijawa developed. Na maana mapafu, sijui moyo, sijui nini, yani viungo vyote zile vital organs zinakuwa zijakomaa. Kwa mwisho wa siku lazima akae katika uangalizi wa kutosha.
Yes.
Na uangalizi wa kutosha ndo kama hivyo, wengi wanazaliwaga na manjano, tunaita neonatal jaundice. Kwa hiyo wanawekwa kwenye phototherapy, kama mshonaga kimashine kinakuwa kinawaka taa ili kuhakikisha yule mtoto rangi yake irudi kawaida. Wengine wanazaliwa wana blue kwenye vidole, kuhakikisha kwamba mtoto anakaa sawa. Wengine wanazaliwa anakuwa tuna maambukizi ya mara kwa mara, sepsis na kadhalika. Lakini mwisho wa siku anapopatiwa matibabu huwa anakaa sawa. Sasa tukija kwenye mtoto anapokuwa amesharuhusiwa sasa, ameshakaa sawa, ameruhusiwa. Mzazi huwa unamtunzaje huyo mtoto? Kwa sababu mwisho wa siku huyo mtoto anatakiwa apate lishe, na naweza kusema mara mbili ya mtoto wa kawaida.
Kwa sababu ili mtoto huyu aweze kukaa vizuri. Lakini pia licha ya hivyo, kuacha mtoto anashikwa shikwa na watu. Yaani mtoto ambao unajikuta amezaliwa kabla ya wakati, kwanza mwepushe kukaa na watu wenye maambukizi. Kama unaona mazingira yanayomzunguka kuna mtu, maambukizi sio maambukizi ya ukimwi, maambukizi ya kama mafua, kikohozi, au mtu mchafu, kwa sababu mwisho wa siku ndio maana watoto wanaambiwaga kabisa lazima mama mtu achague mtu mwingine wa ziada.
Hapo sasa. Najua. Mafua nini
Ina maana wawe hata watu wawili tu watakaomshika mtoto basi.
Shangazi yake kashatoka Uyole huko, mimi namwambia sikae karibu na mtoto.
Kwa sababu sasa hiyo ni ngumu sana.
Umi, wewe unaelewa?
Yes.
Ndio anakaza kwamba umenona mie mchawi, hutaki nimshike mtoto wako.
Usijui unanielewa.
Kumbe haya mambo ya kumuepusha yana maana.
Yaani mara nyingi na lazima tupeane hii elimu kwa sababu tunapata kesi nyingi wazazi wanalalamika, yani mtu anaanza kuona labda mimi namnyanyapaa mtoto wangu asishikwe, lakini mwisho wa siku jamii inayotusikiliza ijue kwamba watoto lazima wawe taking care of, lazima walindwe kwa hali ya juu kuhakikisha wanakaa sawa, kwa sababu kwanza ukiangalia wanakuwa rahisi wao kupata magonjwa. Lakini nilichotaka kuja kingine kuzungumzia, mwisho wa siku hawa watoto lazima wapate ile huduma ya mama ya ngozi kwa ngozi ambayo tunaita kangaroo mother care. Hii ni pale mtoto mzazi ambaye amejifungua mtoto lazima amweke kifuani. Ile inasaidia kuweka bond kati ya mama na mtoto na kumsababishia mtoto pia kupata lile joto la mama.
Ndio maana wanasema ukijifungua kama ndio uzazi wa kwanza hujui. Hata mimi niliambiwa, nilikuwa sielewi.
Daumi.
Na eti mkumbatie hivi. Sasa na basi mkumbatie, jambo mkumbatie tu hivi mtoto sana. Yaani kila unapomshika hakikisha hata akinyonya akimaliza, nikawa sielewi.
La hii Daumi ni wito kwa wazazi hata ambao ni wa kiume, kwa sababu mwisho wa siku siku hizi kuna kangaroo father care. Na maana wazazi pia wa kiume wanatakiwa na wenyewe pia wakae na watoto wao, wakumbatie, waweke ile huduma ya ngozi kwa ngozi, kwa sababu pia inasababisha bondi ya kati ya baba na mtoto.
Okay. Wafanye na mtoto.
Lakini pia hii imeleta taharuki kidogo kwa jamii kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wanaume wengi unakuwa hawakubaliani na hiyo hali. Kwa wazazi wengi unakuta wanalalamika kwamba mimi nilipojifungua mtoto njiti, hawapendi kusema mtoto njiti, wanasema mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati. Kwamba mume wangu labda alinikimbia, mume wangu alinitenga, alifanya.
Alihama nyumbani kwa muda.
Kwa hiyo ni wito kwa wazazi pia, majirani wanaotusikiliza, wazazi wa kiume wakae karibu na watoto wao, hata kama amezaliwa ni njiti au si nje ya muda, lazima akae naye na hakikishe ile bond inakaa vizuri na mtoto wake, na kuhakikisha wazazi pia wanapata ile huduma zile rafiki, kwa sababu mwisho wa siku gharama unajua ni kubwa sana.
Hata kama amezaliwa nje ya muda.
Gharama ni kubwa sana, na ndio maana wengi wanapewaga ile msamaha. Yes, kwa sababu matibabu unakuta gharama ni kubwa, au ndio hii bima, watoto wanakatiwa bima kwa ajili ya kuhakikisha matibabu yanakuwa covered kwenye bima. Kwa sababu imagine mtoto tu wa kawaida ukijifungua labda amepata changamoto kidogo ya afya, anavyokaa hospitali matibabu yake. Sasa imagine mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati, lazima apite kwenye hizo mashine, lazima ahudumiwe, lazima paka afikishe zile kilo zinazohitajika na siku zinazohitajika za kukua. Kwa mwisho wa siku gharama ni kubwa. Kwa hawa wazazi wanaojifungua watoto njiti wanahitaji upendo, wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji kusaidika. Na wanaume ambao wanakuta wamepata hii changamoto ya uzazi. Kuna kesi moja ya tulishai kuisikia sehemu kwamba mwisho wa siku mwanamke alizaa mara 4. Yaani mtoto wa kwanza njiti, mtoto wa pili njiti, mtoto wa tatu njiti, mtoto wa nne njiti. Kwa mwisho wa siku, hebu imagine kama mwanaume asingekuwa rahisi kustand na huyo mtu, mwisho wa siku ingekuwaje? Ina maana angeonekana kwamba huyu mwanamke au una balaa una mikosi, lakini mwisho wa siku inatokea, na ikitokea haina budi wa watoto kupendwa.
Balaa.
Na asikwambie mtu, hawa watoto wanakuja kuwa na akili sana.
Na wanene baada ya muda wananenepa mpaka
Yaani unakuta ndio wana afya na
Afya inakuwa nzuri.
unajiuliza, hey!
Kwa hiyo cha msingi sana ni kuzingatia kwamba zile sababu kuziepuka, kama tushazungumzia Jumatatu, epuka matumizi ya pombe, epuka matumizi ya sigara, epuka mtoto kumexpose kwenye mazingira yenye moshi. I mean, mama mjamzito kuexpose kwenye mazingira ya moshi, kwa sababu unachokifanya mama mjamzito ndio kinachoenda kwa mtoto pia. Na kama ni kibaya kinaenda kumuaffect na mtoto aliyeko tumboni.
Wale wanaobanaga matumbo, maana mtu ana mimba amevaa kiatu kirefu msumari, mwingine unamkuta ana mimba ana kazi ya kulificha tumbo, wakati pembe la ng'ombe lile ndugu yangu alificha.
Ehe. Lakini pia Daumi hapo swala sio tu mimba. Kuna watu unakuta hataki wenzako kuonekana kwamba ana mimba, anaficha.
Si ndio hilo, si ndio anaficha, yani kwamba anavaa nguo ambazo unaona kabisa ana, yani unajua ile haiko comfortable.
Yes. Sasa mwisho wa siku unajua unavyobana tumbo kwanza
Na wale wavaa viatu virefu usisahau.
kwanza unavyobana tumbo cha kwanza mwisho wa siku una Unasababisha ule mtoto kutokuwa na ukuaji mzuri wa movement, kwa sababu mtoto akiwa tumboni kuna zile movement. Sasa mara umemkandamiza, wewe unategemeaje? Kwa mwisho wa siku kwanza wewe mwenyewe mzazi unakuta haupumui comfortable, na tunategemea wewe uwe comfortable ili mtoto wako aliyeko tumboni pia na wewe awe comfortable. Kwa mwisho wa siku si kitu kizuri. Hata wanaovaa viatu virefu mwisho wa siku wanatengeneza risk ya kupata threatened abortion. Na maana mimba ile ambayo unakuta imetoka kama dharura, yani imetishia kutoka. Kwa sababu mwisho wa siku unavovaa kiatu kirefu ghafla umeanguka. Kwa sababu tunaamini mama mjamzito uzito wako tu unaongeza na kilo zingine za mtoto.
Ndio.
Kwa lazima utakuwa una kilo nyingi. Sasa imagine tena umevaa high heels. Let's say labda kwa sababu kazi zako zinakulazimu uvae high heels, au labda ni msanii au kazi yoyote tu. Kwa mwisho wa siku jua kabisa navaa, lakini ikitokea somewhere somehow nika fall, nikaanguka, najitengenezea riski ya kuharibu mimba yangu kwa sababu ya starehe au kitu cha muda mfupi. Na kuhusu kubana hata hiyo tumbo, mara nyingi inaongeza riski ya hemorrhage, kwa sababu mwisho wa siku unashangaa movement za mtoto umezibana, umeincrease ile pressure ya tumbo na kadhalika. Kwa hivi vitu ni fashion, ni vitu ambavyo watu wengi wanaogopa labda kutokana na jamii tulizopo kuonyesha kwamba labda wana ujauzito na nini, lakini mwisho wa siku zinahatarisha afya yao kwa ujumla ya yeye mama na mtoto.
Sawa, tuko na Azam TV ambao kama tunavyojua jamani, sasa hivi mambo kombe la dunia, jana umeona Ureno walivyofanya mambo, eh?
Mambo ni moto.
Watu walikuwa wanasubiria, unasikia kelele. Nilikuwa namsikia hapa Evans na Sarah Kikia kwenye kipindi cha michezo wakawa na beti. Jamani, yani jamani, mimi namtabiria kabisa Ronaldo atafunga magoli mawili. Yule anamwambia inawezekana pia asifunge hata moja. Walivyoingia kuna Joga Bonito akamwambia nilikwambia. Ehe, umeona mambo hayo?
Mambo ya Ronaldo.
Na watu wakawa wamefurahi kweli kweli. Yaani unajua Ronaldo ni mambo ni mcheza soka ambaye anapendwa sana duniani.
Mimi mwenyewe nampenda Ronaldo kwa kweli.
Sasa unaambiwa ukitaka kuwaudhi mashabiki wa Ronaldo nenda kamseme vibaya Ronaldo. Unakula block.
Ni hatari.
Mambo yote sasa hivi jamani ni kombe la dunia. Lakini kama tunavyojua tena Yanga wanaenda kucheza na Azam. Hatari na nusu, sitaki hata kuongea mengi tena. Kama unavyojua tena Waramba Ice Cream hawana mchezo siku hizi. Hawana maskhara. Kwa hiyo tunaona ligi ambazo zinaendelea hapa nchini za NBC Premier League bado zinaendelea kushika kasi, lakini vile vile ligi kubwa duniani sasa hivi tunalizungumzia sana kombe la dunia. Ndilo ambalo sasa limekuwa likizungumzwa sana midomoni mwa watu. Na unasubiri nini kama bado huja download app ya Azam TV Max? Unayo nafasi ya kuweza kulipia kifurushi cha 28,000 pia ama na zaidi, ili wewe kuweza kuangalia kila kitu ambacho unatamani kukiona kupitia kombe la dunia kupitia Azam TV. Na mambo ni rahisi sasa hivi. Ukilipia 28,000 basi huwezi kupitwa na uondo wowote. Lakini kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinaonekana kupitia Azam TV. Ile tamthilia ya Oran ambayo iko Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili za usiku bado inafanya vizuri, lakini vile vile kuna tamthilia simulizi nzuri kabisa ambazo zinaendelea za masuala ya mapambano, mambo ya kijasusi, zile action move, Zile tamthilia ambazo zitakufanya wewe muda wote uweze kukaa kuangalia na kufurahia Azam TV. Bado mambo ni moto kupitia Azam 1. Kwa hiyo mambo ni rahisi, Azam TV kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi. Kwa hiyo jirani yangu ambaye unanisikiliza, lipia kifurushi bwana uweze kuenjoy simu yako ya mkononi. Ukiona kwamba nyumbani ni mbali na una mambo mengi uko barabarani, kwa wale ambao wanaendesha pia vyombo vya moto, kuna muda unakuwa umechoka mwenyewe kwenye biashara yako, fungulia Azam TV Max pale, unaendelea kupata burudani kupitia Azam TV.
Sawa, tunakwenda kukamilisha jamvi letu tukiwa tunapata dondoo za afya ambazo zinakuhusu wewe mwanamke mjamzito, mama ambaye umejifungua, mtoto ambaye ni njiti, namna ambavyo unatakiwa kumwangalia. Lakini kuna vitu ambavyo mama anatakiwa kuepuka. Umetolea mfano, kuna mwanamke alijifungua watoto njiti, njiti, njiti.
Mara 4.
Kuna namna inawezekana akafanyiwa uchunguzi na tukazuia kisitokee.
Of course, kwanza sio lazima tu uchunguzi moja kwa moja. Kwanza ni kuzingatia vile vitu vya msingi. Kama unajikuta wewe mama ni mjamzito, fanya maandalizi mapema ya kuhakikisha unaenda clinic, kupima vipimo vyote, lakini mwisho wa siku kufuatilia afya yako vizuri kama kuna riski yoyote. Na kama ushawahi kupata mtoto njiti mara ya kwanza, basi inabidi uwe mwangalifu kwa kuzingatia kwenda clinic na kupata ushauri wa daktari ili labda tuweze kuepusha usiweze tena kupata mtoto njiti mwingine. Lakini mara nyingi pia nitaka kuongezea, ukijifungua mtoto njiti hata kama amesharuhusiwa, mama unashauriwa kuendelea kumnyonyesha mtoto mara kwa mara na kuhakikisha mtoto kama ni chanjo anapatiwa zote na anapatiwa chanjo zote kwa wakati.
Okay.
Na licha tu ya hivyo, na kufuatilia uendaji wa clinic na kuhakikisha yule mtoto anapata uangalizi wa kutosha. Lakini cha msingi ni kwamba kuzingatia tu zile sababu ambazo tumeshakwisha kuzizungumza zinazopelekea kwa namna moja ama nyingine mzazi kupata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Basi kinyume chake, na maana ndio unajitahidi kuprevent au kuchukua tahadhari ya kutosha ili kwamba usijiweke kwenye zile sababu za wewe kupata mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati.
Sawa, kingine kabla hatujamaliza ambacho wazazi, kwa maana ya kwamba hapa tunamzungumzia baba pamoja na mama, kwa sababu haya mambo ni ushirikiano jamani. Tunazungumzia mwanamke mjamzito, athari anazozipata kwa sababu ya matumizi ya pombe pamoja na sigara, lakini pia pale ambapo anajifungua mtoto ambaye muda haujatimia, mtoto njiti, ni vitu ambavyo wakati mwingine vinasababishwa na pande zote mbili, lakini pia kwenye ushirikiano ni vitu ambavyo wazazi wote wawili wanatakiwa kushirikiana.
Yes.
Kingine cha mwisho kabla hatujakunja jamvi.
Wazazi wa kiume wawashike bega kwa bega wake zao kipindi chote. Unajua psychologically mwanamke akiwa kipindi anachohitaji upendo zaidi ni kipindi cha mimba na kipindi ambacho ameshajifungua.
Kipindi cha mimba.
Yaani hicho kipindi mwanaume ukimtendea mwanamke jambo lolote baya la kumdisturb akili yake, yaani huyo mwanamke hawezi kuja kukaa sawa, umeharibu kabisa.
Umeharibu.
Kwa hiyo kipindi ambacho mwanamke anakuhitaji kwa hali na mali ni kipindi kile cha ujauzito. Na ndio maana tunawaambia wazazi wa kiume wawalete wake zao clinic.
Wanasikia basi.
Kuna clinic wapo wanasema kabisa, baba mume wako yuko wapi?
Wanasikia. Tena kliniki za serikali unaenda na mume wako.
Yaani hawakupokei, mume wako yuko wapi?
Na wanaopewaga huduma kwa haraka zaidi ni wale ambao wanaenda na waume zao.
Of course wanapewa kipaumbele.
Kwa sababu mwisho wa siku ile mnapopewa zile counseling, mpewe wote, upewe namna nzuri ya wewe kumhudumia mke wako mpaka atakapojifungua. Kwa sababu hiyo bondi mnayoitengeneza kuanzia ujauzito mpaka mwanamke anajifungua inamweka mwanamke mentally anakuwa stable, amekuwa relaxed na atahakikisha anajitahidi na yeye kwa kadri awezavyo, basi mambo yote yakawe sawa, mtoto mzazi ajifungue mtoto salama bila shida yoyote, kama tu atapata hiyo support.
Dokta, sema wewe, kwani wanasikia?
Tunazidi kupigia kelele, sisi hatuchoki.
Maana yake kuna wale ambao kashakupa mimba, kashamaliza mkataba na mahusiano yamevunjikia hapo hapo.
Sisi lazima tuendelee kuongea.
Sasa wale wanafanyaje?
Kwa sababu mwisho wa siku
Unajua kuna wale ambao ameshakupa mimba, ushamwambia mahusiano yanaishia hapo. Kuna wanaume kama wana allergy na mimba.
Daumi, kuna mwanamke anapata mimba, anajipandisha bodaboda mwenyewe, anaenda kliniki.
Humuoni Mariam.
Mpaka unajiuliza.
We, yule nilokuonyesha kwenye picha, si umeona alivyopungua? Yule hakuwa vile. Kuna mmoja kwenye picha ukimuona baada ya kushika tu ujauzito, bwana ana muda na puyanga na maisha yake.
Alafu wanasubiri mtoto akishakuwa ndo aanze kusema mwanangu huyo.
Amemwekea watu tu. Kamwekea watu tu muangalie. Mwenyewe muangalieni, sio yeye ana muda.
Sio yeye.
Yaani hana muda kutaka kujua anaendeleaje, hana muda kusema akae naye karibu ajue at least hata ushike kile kiumbo uone jamani amecheza, amerusha mkono, unaongea naye yule mtoto tangia tumboni, hana habari.
Yani uzazi ni wa pande zote mbili. Yani kama mlivyoshirikiana kutafuta mtoto, mshirikiane pia kwenye malezi.
Sasa fikiria huyo mwanamke ambaye amefanyiwa hivyo ana stress kiasi gani? Kwa sababu wakati mwingine naye anatamani ule upendo. Unajua kuna baadhi ya wanaume akishakupa mimba mahusiano yanavunjika pale pale, lakini wewe unakuwa bado unamhitaji ila yeye kashakuacha. Yule mama mjamzito anaishi vipi?
Single mothers anaongezeka.
Mbali na single mother. Mimi bado nakuhitaji. Bado nakupenda. Umenipa mimba, umeniacha. Yale maumivu yake naona kiumbe tumboni.
Yaani lazima yaharibike kisaikolojia. Ndio hizo mental health issues zinaanza.
Bwana ana muda. Ukimpigia anakuambia kwani ndio wa kwanza bwana kubeba mimba?
Kwa
Wewe jifanya ujifungue. Anakuambia wewe sio wa kwanza kubeba mimba.
huu ni wito kwa wazazi wote kwamba jamani, kama mlivyotafuta mtoto pamoja, basi mshirikiane katika malezi, na malezi yanaanzia kuanzia kipindi cha ujauzito mpaka mwanamke anapojifungua mtoto wake.
Waambie hao wanaume, yani waambie kweli kweli.
Hii itaepusha mambo mengi, sio tu kwa watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, lakini hata kwa watoto wote ambao Wazazi wanahitaji care ya mzazi mwenzake kwa upande wa wanaume. Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.